Umuhimu wa kuishi katika nuru. Hebu tuseme wote, umuhimu wa kuishi katika nuru. Sauti haitoshi, turudie. Umuhimu wa kuishi katika nuru. Labda turudie kwa sauti kubwa zaidi. 1, 2, 3. Umuhimu wa kuishi katika nuru. Wiki iliyopita nilijaribu kuzungumza juu ya jinsi ambavyo maisha ni maamuzi, na unaweza ukaamua jinsi unavyotaka kuishi. Lakini katika ile aina unayoweza kuamua, kuna umuhimu wa kuishi katika nuru. Maana yake pia kuna watu wanaweza wakaishi katika giza. Kwa hiyo umuhimu wa kuishi katika nuru. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 15, wa 14 mpaka wa 16. Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka wa 16.
Mathayo 5:14 mpaka 16 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ambao mmemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maneno ni maneno ambayo yalinenwa na Yesu Kristo mwenyewe, na ni maneno yenye nguvu sana katika Biblia, kwa sababu ni maneno ya Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya dunia. Akasema hakuna mtu ambaye anaweza kuwasha taa halafu akaiweka chini isionekane. Wengi tunafahamu katika nyumba zetu tunapowasha taa, ikiwa ni kibatari, ikiwa ni taa ya za chemli, ikiwa ni stovu au taa fulani ya umeme, zinawekwa sehemu za juu ili ziwake zipate kumulika kila mahali. Anasema Yesu Kristo kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Lakini akazungumzia swala la mji, na baadaye akazungumzia juu ya taa, kwamba taa haiwezi kuwashwa halafu ikishawashwa ikawekwa chini, haiwezekani. Chini ya kiango, haiwezekani. Ngoja tuyaone tena maandiko yale. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Kama mji ukiwa juu ya mlima, hakuna jinsi ya kuficha, kila mtu atauona. Lakini pia anasema hivi, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Taa inapowashwa katika nyumba, itamulika kila mtu aliyoko katika nyumba, itamulikia kila mtu aliyoko katika nyumba. Taa inapowashwa haina jinsi ambavyo haitamulikia yote. Kwa hiyo anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Aha. Nuru yenu na iangaze, kwa sababu taa ikiwashwa inamulikia kila mtu. Anasema nuru yenu sasa na iangaze mbele ya watu.
Lakini itakapoangaza mbele ya watu wataona nini? Wapate kuyaona matendo yenu mema. Kumbe nuru inapoangaza mbele za watu, watakachoona wao ni matendo mema. Haleluya. Wapate kuyaona matendo yenu mema, na watakapoyaona matendo yenu mema, Biblia inasema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Jamani, hili si jambo la baraka? Kwamba kumbe nuru yako ikiangaza mbele za watu, matendo yako yakaonekana ni mema mbele za watu, watu watamtukuza Baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Kama unataka Baba yako atukuzwe, wanasema wapate kuyaona matendo yenu mema, sio matendo yenu mabaya. Matendo yenu mema. Sasa unaweza ukaniuliza au ukawa unajiuliza, nuru ni nini? Nuru ni aina ya mwanga wenye nguvu sana ya kumulika hata mbali. Lakini nuru ni matendo mema yanayompendeza na kumpa utukufu Mungu. Nuru ni aina ya mwangaza wenye nguvu ya kumulika mbali. Lakini nuru ni matendo mema yanayompendeza Mungu na kumpa yeye utukufu. Lakini pia nuru inahusishwa na jinsi ambavyo mtu anaishi katika maisha ya kawaida. Maisha ya mtu unaweza ukatafsiri anaishi nuruni. Maisha ya mtu unaweza ukatafsiri anaishi gizani. Na labda nitagusia giza kidogo, lakini nataka kuilenga nuru zaidi. Nuru ni kama jinsi ambavyo giza linavyohusishwa na matendo mabaya, nuru inahusishwa na matendo mema. Ni mfano wa utakatifu ambao unatakiwa kuwepo katika maisha ya kila mtu. Ni mfano wa utakatifu na maisha ambayo ni mema, ambayo yanatakiwa kuwa na kila mmoja wetu katika Kristo Yesu. Miaka kadhaa iliyopita nilikutana na dada mmoja. Kuna eneo moja ambalo linaitwa Gonja Maore, liko Same. Na huyu dada nilipokutana naye wakati huo, kulikuwa na mkutano tulifanya. Na baada ya mkutano tulikuwa tunafanya semina. Kwa hiyo katika siku ambazo ratiba yetu ya kuhubiri, ile siku nilihubiri mimi mkutano ule. Nilipohubiri nikamaliza ujumbe. Baada ya kuhubiri nikashuka, tukaombea wagonjwa na wenye shida na watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha na kila kitu, tukamaliza. Tulipomaliza nikashuka chini ya jukwaa pembeni kidogo, nikawa nimepumzika pale, nikawa ninakunywa maji na wahudumu wengine wanafanya kazi nyingine na kuombea watu wenye mapepo na mambo mengine. Akaja dada mmoja, na huyu dada alipokuja aniambia, mchungaji, na matatizo, nahitaji uniombee. Nikamwambia ni sawa, lakini je, ulikuwepo kwenye mstari wa maombi tulipokuwa tunaombea wanaokoka na wenye shida mbalimbali? Akasema ndio, nilikuwepo, lakini naomba unisikilize. Kwa sababu alijua kwamba kwa kusema nilikuwepo nitamwambia labda maombi yale yametosha. Kwa hiyo akasema naomba unisikilize. Kwa hiyo nikamsikiliza. Nilipomsikiliza akaniambia, mchungaji, nina shida kubwa sana. Nikamwambia shida ni nini? Akanieleza jinsi ambavyo yeye na mume wake walikuwa wanaishi Dar es Salaam. Na alipokuwa anaishi Dar es Salaam wamekaa kwa miaka mingi. Baada ya muda wakiwa Dar es Salaam maisha yalienda kidogo, hali ikawa si nzuri na mambo mengine. Lakini pamoja na hayo, katika maisha kule Dar es Salaam wakati huo wakagundua kwamba walikuwa wameambukizwa virusi vya ukimwi.
Kwa hiyo mke na mume wakagundua hivyo. Walipogundua wakaendelea kuishi kule na mambo mengine. Lakini baadaye wakapanga, kwa sababu wanasikia sijui ukimwi hauna dawa, mara wanasikia mwenye ukimwi atakufa tu, mara wanasikia hivi. Wakapanga na mume wake kwamba warudi kule nyumbani kwao, ambapo kutoka Dar es Salaam kwao ni kule sasa Gonja. Kwa hiyo wakarudi na mume wake wakiwa na watoto tatu, wana watoto tatu, ni mtu mwenye watoto tatu. Kwa hiyo wakiwa na watoto watatu wakarudi nyumbani. Waliporudi pale nyumbani, kwa hiyo ni kwa wakwe zake, yule binti ni kwa wakwe zake, yule kijana pale ni kwao, ni nyumbani kwao, kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo wakakaa pale. Walipokaa pale kama wiki moja mbili ama mwezi hivi, yule kijana akamwambia, maisha hapa ni magumu kidogo, wacha mimi nirudi Dar es Salaam nikafanye kazi, nikipata chochote niwe natuma nyumbani, maisha yaendelee. Wakakubaliana vizuri, na binti akabaki na wazazi na watoto watatu. Halafu kijana akaondoka akaenda Dar es Salaam. Alipoondoka yule kijana, mawasiliano yakakatika, ile namba ikawa haipatikani tena, simu ikawa haipatikani, na baada ya hapo akazima mawasiliano kila kitu. Na lile eneo walilokuwa wanaishi alipofika, kwa sababu ile binti walikuwa watu wanaposafiri kwenda Dar es Salaam, anamwambia jamani, mumsalimie, mwambieni si tupo, mbona hatukumbuki, mbona namba haipatikani na mambo mengine. Kwa hiyo ili sasa sijulikane yuko wapi, akahama na lile eneo walilokuwa wanaishi. Kwa hiyo akahamia mahali kusikojulikana. Kwa hiyo binti akawa hampati kwa simu, hampati hata kwa lile eneo ambalo alikuwa anaishi, hampati hata kwa majirani, kwa jinsi yoyote. Kwa hiyo akasema ule ulikuwa ni mwaka wa 5 toka wakati huyo baba ameondoka, ni mwaka wa 5. Hakuna mawasiliano, hakuna simu, hakuna fedha hata shilingi inayotoka kule kusaidia watoto ama familia. Anasema ninaishi katika mazingira ambayo ni magumu sana, nikiwa nimekata tamaa. Lakini mimi nikatiwa moyo na habari ile, kwa sababu kama waliishi Dar es Salaam wakiwa wameambukizwa virusi vya ukimwi, na pale sasa wamekuja, ameachwa pale, ni mwaka wa 5. Nikaona basi kuna uzuri, Mungu anawapenda kwa sababu maisha bado yanaendelea. Sema amen. Kwa hiyo nikaongea naye, nikamwambia kwa hiyo sasa hitaji lako ni nini? Akasema hitaji langu kwanza, huyu baba arudi atukumbuke. Ni jambo la kwanza ambalo ninalihitaji, huyu baba arudi na atukumbuke. Jambo la pili, ninaomba Mungu nipate kazi ya kufanya, kwa sababu nikipata kazi ya kufanya niweze kulea hawa watoto, niweze kulea hii familia na wanakwenda shule na nini. Kwa hiyo nipate pia na riziki, maana kila kitu ninategemea wazazi. Kwa hiyo nipate kazi ya kufanya, lakini na changamoto kwa sababu sijasoma, sina elimu, sina cheti, sina chochote. Kwa hiyo ni hitaji la pili. Hitaji la tatu ni Mungu aniponye katika ugonjwa ambao unanikabili. Basi alipomaliza nikamwambia, umemaliza? Akasema ndio nimemaliza. Nikamwambia kwa habari ya hitaji la kwanza, kwa sababu anamkiri Yesu kwamba ni Bwana na kwa sababu amekuja katika mstari wa maombi, na kilichomfanya aje kwenye mstari wa maombi na hata kunitafuta tena ni baadaye ni kwamba ujumbe ambao nilihubiri ni juu ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo, alafu atainuliwa juu zile nyoka za shaba, kama ile nyoka za shaba jinsi ambavyo ziliinuliwa, alafu waliogongwa na nyoka za kawaida wakatazama ile nyoka shaba wakapona. Kwa hiyo yeye ni kama maumivu amepata, ni kama nyoka zimemgonga. Kwa hiyo alipokuja tulipoongea nikamwambia sasa nisikilize. Akasema sawa. Nikasema katika hitaji la kwanza kwamba mumeo arudi nyumbani, kuanzia sasa ukiondoka hapa kesho, anza kuandaa mazingira mazuri ya nyumbani kwa sababu mume wako anakuja. Haleluya, haleluya. Akashangaa, akasema lakini mchungaji ni miaka 5. Nikamwambia ya, kwani miaka 5 inamshinda Mungu?
Mungu anaweza kumkamata mtu dakika hiyo hiyo. Safari ikapangwa hata usiku wa manane. Nikamwambia kwa hiyo uandae mazingira, ukifika weka kiwanja, fyeka vizuri, fagia kule ndani, panga vitu, kitanda pia kiwe safi, no, kwa sababu mume wako anakuja. Sema amen. Nikamwambia hitaji la pili juu ya kazi, Mungu ashindwe kukupa kazi ya kufanya. Na Mungu atakupa kazi ya kufanya. Na ni miaka mingi toka hiyo habari imetokea na maisha yanaendelea kwa jinsi nyingine. Kwa hiyo akasema, akaamini. Nikamwambia hitaji la tatu, kwake hakuna lisilowezekana. Anaweza kukuponya pia hata ukimwi. Sema amen. Hashindwi. Ni kitu gani hakiwezekani kwake? Hashindwi. Nimewaona watu mimi ambao waliambukizwa ukimwi kabla hawajaokolewa, na baada ya kuokolewa wameishi miaka 20, 30. Sema amen. Anayekudanganya kwamba ukipata tu utakufa, anakudanganya. Sema amen. Inawezekana utakufa, lakini kwa sababu umemwamini Bwana wa uzima. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi Yesu Kristo nimekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Haleluya, haleluya. Ndiyo, anaweza kukuponya. Nasikiliza, hata kama sio kukuponya, unaweza ukaishi na ugonjwa huo hata miaka 40 au 50. Inawezekana. Haleluya. Yes. Hakuna lisilowezekana kwake. Hivi unajua maana ya hakuna lisilowezekana kwake? Hakuna. Hakuna. Mtu alitembea juu ya maji atashindwa kuponya? Mtu alisha watu 5,000 kwa mikate 5 na vikabaki. Unajua kulisha mikate 5 watu 5,000, kila mkate mmoja walikula watu 1,000 na vikabaki. Anashindwa na nini? Anashindwa kulisha wewe? Mtu ambaye walivua tu samaki, walipovua samaki kaja nje, wakafungua kinywa, wakatoa hela, wakaweka mifukoni. Sema amen. Hashindwi. Kwa hiyo nikamwombea kwa ajili ya kujenga imani yake, nikamwombea yule binti tena. Nikamwambia Bwana Yesu, binti huyu pamoja na changamoto anazopitia, lakini ameamua kuishi nuruni, na kwa sababu ameamua kuishi nuruni, ninaomba Bwana upate kutenda katika maisha yake, na giza linalotawala, giza ambalo limemfunika likapate kutoweka, na maisha yake yawe huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tukaondoka pale, tukamaliza mkutano tukaondoka. Tulipoondoka tukawa tunakwenda kijiji kinachofuata kwa ajili ya mkutano tena kama ule. Tulipokwenda kijiji kinachofuata ilipita wiki moja, kwa sababu alichukua namba yangu ya simu. Ilipita wiki moja. Ndani ya hiyo wiki akanipigia simu, ana furaha. Mchungaji, Bwana apewe sifa. Nikamwambia amina. Yaani Mungu ametenda, Mungu amefanya. Miaka 5 baba alikuwa hayupo, lakini mchungaji, nataka nikwambie baba, baada ya siku 3 tulipoomba, baba alirudi nyumbani. Haleluya! Haleluya! Amerudi akiomba msamaha kwa sababu ya maisha ya nuruni. Lakini sio hivyo tu. Nikamwambia jina Bwana libarikiwe. Nikamwambia sasa hilo ni moja, yale mengine pia Bwana atatenda. Kwa hiyo tukafanya mkutano tukamaliza kwenye kijiji kingine, tukawa tunaendelea tena na mikutano sehemu nyingine. Tulitoka pale Gonja, kwa wale wanaofahamu kule, tukaenda sehemu inaitwa Ndungu, tukamaliza pale Ndungu, tukawa tunakwenda sehemu nyingine inaitwa Hedaru. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na mikutano. Tulipokuwa tunaendelea sisi na mikutano na maisha yanaendelea, na muda ukapita kama mwezi hivi, hatujawasiliana na yule dada na mambo mengine. Katika kile kijiji niliwahi kutoa hii habari hapa kanisani, nafikiri kama si hapa mahali pengine, lakini niliwahi kuieleza. Katika kile kijiji pakawa na watu wamekuja wanafungua SACCOS. SACCOS ni aina fulani kama ya benki, lakini si benki kamili. Watu wataweka fedha na kutoa.
Lakini pia mikopo inafanyika na mambo kama haya. Kwa hiyo ni mambo ya kifedha. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanafungua SACCOS katika ule mji wao. Walipokuwa wanafungua SACCOS, wao wenyewe walikuwa wanakuja kama wataalamu, lakini wakawa wanahitaji wafanyakazi kutoka kwenye lile eneo ambalo watawaajiri. Kwa hiyo wakatangaza nafasi za kazi. Walipotangaza nafasi za kazi, watu wakapeleka vyeti vyao. Watu wana degree 3, watu wana degree 4, watu wana masters za nini, watu wakapeleka. Na kulikuwa kunatakiwa watu wafanyakazi wengi kidogo, labda kama 10, 15, sijui ni wangapi. Walikuwa wanatakiwa wafanyakazi wengi kidogo. Kwa hiyo waliopeleka pia wakawa wengi, maombi yakawa mengi ya watu waliopeleka na kuambatanisha vyeti na kila kitu. Karibu watu labda 200 au 100 wamepeleka wakiomba kazi. Na huyu binti aliposikia kwamba watu wanaomba kazi, na yeye pia akaona aombe kazi. Kwa hiyo akaandika barua ya kuomba kazi kwenye ile eneo. Alipoandika barua, na yeye akapeleka barua yake. Lakini watu wote wameambatanisha vyeti na vitu kama hivyo, ila yeye hana cha kuambatanisha. Kwa hiyo akapeleka barua kama barua tu, kama jinsi ilivyo. Na unajua siku ya usaili, wale walikuwa wanafungua SACCOS pale wakasema tunahitaji wazee, wakatafuta wazee wenye hekima 4 5 wa kile kijiji ili waungane nao katika usaili, kwa sababu wale wenyeji watakuwa wanawajua watu na lile shirika la kifedha. Kwa hiyo lazima wanajua watu wenyeji wa pale na tabia zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakaungana nao wenyewe, wakawepo kama wataalamu, wakaungana na wazee wawili watatu pale ambao ni viongozi wa lile eneo na wazee wanaoheshimika pale. Kwa hiyo usaili ukaanza. Kwa hiyo walipoanza wakaleta yale maombi moja moja. Yale maombi walipokuwa wanaleta zile karatasi, mmoja inakuja barua, wanafungua, huyu anaitwa fulani bin fulani, anaomba hii kazi, ana uzoefu wa miaka 2 au 3. Kaambatanisha cheti cha nani hii na pia cheti cha nani hii na cheti cha nani hii. Mnasemaje? Wanajadiliana pale. Mimi ninaona hiyo kwa cheti chake hicho anastahili hiyo kazi, kwa hiyo aweze kuajiriwa. Aha, ndio wanachukua huyo mmoja. Mwingine anakuja. Ana cheti cha hiki, ana cheti cha hiki, ana cheti cha hiki na mambo mengine. Je, mnasemaje? Wazee wanajadiliana, baadaye wanasema hapana, kwa sababu tumeshapata yule wa kwanza mwenye nani, huyu hapana. Wanaita mwingine, wanaita mwingine, barua nyingine, barua nyingine, barua nyingine. Ghafla barua ya yule binti ikafika mikononi mwao. Bwana apewe sifa. Na unajua si msomi, hana elimu, amekomesha darasa 7 tu, hana elimu zaidi ya hapo. Na yeye barua yake imefika pale, na ilipofika pale tayari wakasoma, jamani, huyu anaitwa fulani bin fulani, ameandika hapa ni Mkristo aliyeokoka, sijui anasali kanisa la fulani, alikuwa anasali TAG, anasali kanisa la Tanzania Assembly of God na nini. Sasa jamani, kuna barua yake. Lakini hamna cheti ameambatanisha chochote. Hakuna cheti ambacho kimeambatanishwa. Na wale wenyewe kama wataalamu wanasema sasa kwa jinsi hiyo tutamwajirije? Hatuwezi kumwajiri. Au wazee mnasemaje? Wakauliza wale wazee wa kijiji, viongozi wa kijiji walioajiri. Wale wazee wakasema hivi kwamba kwa kweli huyo binti aliyetajwa hapa, yani kitu ambacho kitamfanya asiwe na sifa labda kwenu ni kwa sababu hana vyeti. Lakini huyo binti tunamfahamu, ni binti ambaye ameokoka kweli, halafu ni binti ambaye matendo yake ni mema, ni binti ambaye hapa kijijini ni mfano wa kuigwa na wanawake wengine. Kwa kweli kama angelikuwa na cheti angalau kimoja, yani sisi kwa kweli kama wazee tunamfahamu huyo mama, ni mama ambaye anafaa, ni mpole, mtaratibu, na akiwa kwenye shirika kama hili hataiba hela zozote. Haleluya. Unajua wale wageni waliokuwa wakashangaa sifa zinazoporomoshwa za huyo binti, za huyo binti. Wale wazee wakasema, sasa wazee mtusaidie, kama mnamuona atafaa katika hizi kazi zetu, sisi twaweza tukumchukua, Lakini kwa sababu sisi baada ya kuwachukua hata hao waliosoma na mambo mengine, tutawapeleka kwenye kozi maalumu ya mambo ya fedha ili wafanye wajifunze vitu fulani ambavyo tunataka wafanye vile ambavyo tunataka sisi. Kwa kuna kozi tutawapeleka. Kwa hata kama hana cheti, mkisema ni sawa, tutamchukua. Alafu baada ya kumchukua atakwenda zile kozi ajifunze vitu. Wale wazee waliposikia hivyo wakasema, kama ni hivyo huyo binti anafaa kabisa. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Roho Mtakatifu yupo kuingilia kati. Roho Mtakatifu yuko kujibu maombi. Roho Mtakatifu yuko kumsaidia. Lakini anamsaidia nani? Mtu ambaye anakwenda nuruni. Maandiko yanasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu hata kama hawajaokoka, wamtukuze Baba yenu hata kama bado hawajamjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya! Kwa jinsi hiyo yule binti akaajiriwa. Sema amen. Na ikapita kama miezi miwili. Siku moja akanipigia simu. Na mimi nilikuwa sina habari. Mimi naendelea safari, huko najua tumeshaomba, Mungu mwenyewe atashughulika na watu wake. Na siku moja ghafla nikashangaa tu M-Pesa, ilikuwa ni Tigo Pesa imeingia kwenye simu yangu. 70,000. Miaka 10 na kitu iliyopita, ujue ilikuwa ni hela nyingi. 2007. 70,000 imeingia kwenye Tigo Pesa. Na mimi sijui imetoka wapi. Lakini baada ya kuingia, baada ya kama dakika 5 tu, yule binti akapiga simu. Alipopiga akasema, mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki kwa ajili ya huduma, ninamshukuru Mungu. Ndipo akanipa huo ushuhuda sasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati ule baada ya ile mkutano, baada ya yale maombi, yani Mungu ametenda. Sasa mtumishi wa Mungu, nimeona katika kile ninachopata angalau kidogo tu nitoe sadaka yangu kwenye huduma yako, angalau kidogo tu. Haleluya! Na mimi nilishangaa kwa sababu jaribu kufikiri mambo ya Mungu. 70,000 miaka 15 iliyopita, anakwambia angalau kidogo tu. Haleluya. Maana yangu ni kwamba alikuwa analipwa vizuri. Sema amen. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunahitaji kuishi nuruni. Wakati mwingine hatupati kazi, wakati mwingine hatupati mitaji ya biashara, wakati mwingine hatupati yale ambayo tunayahitaji. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi gizani, tunaishi kwenye kona kona. Maisha yako yaweke nuruni, watu wakujue kwamba wewe si muongo, watu wakujue kwamba wewe si mwizi, watu wakujue kwamba wewe si mzinzi, watu wakujue kwamba wewe huibi vya watu, watu wakujue kwamba huchukui waume za watu. Wacha watu wakujue. Sikiliza nikwambie, uanzilishi wa nuru ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu ni nuru. Wakati wa uumbaji, Mwanzo 1:1. Kwa hiyo unaweza kuandika mpaka mstari wa 5. Mwanzo 1:1 mpaka 5. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakati wa uumbaji ilikuwa hivi. Kulikuwa na giza limetawala, na kulikuwa na ukiwa umetawala, na kulikuwa na utupu umetawala kila mahali. Na Mungu alipoona hivyo, wakati anataka kufanya uumbaji, huwezi ukafanya vitu vizuri gizani. Kwa hiyo katika uumbaji Mungu akasema iwe nuru. Na aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Na ilipokuwa nuru, ilifukuza giza, ilifukuza ukiwa, ilifukuza ule utupu uliokuwepo. Sikilizeni kanisa, Giza linalotawala na utupu unaotawala kwenye maisha yenu unaweza kufukuzwa na nuru tu. Nuru inaweza kufukuza kila kitu. Nisomee hilo andiko, Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Angalia huu uumbaji ambao Mungu alifanya. Mwanzo kabisa Mungu ameumba mbingu alafu akaumba nchi. Angalia aina hii ya uumbaji. Yeye Mungu ambaye hana mwanzo, hana mwisho, huko alikokuwa hivyo alivyokuwa, haijalishi vikoje, lakini yeye akaumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Unafahamu, ukisikia ukiwa ni mahali pasipo na kitu, ni mahali pa kufedhehesha, ni mahali pa huzuni, ni mahali pa masikitiko, ni mahali pasio na kitu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa.
tena utupu,
Tena utupu, haikuwa na kitu chochote.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Angalia, giza lilikuwa limetawala kila mahali, lakini juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni kama kusema pia maji yalikuwepo, lakini giza limetawala. Sikiliza nikwambie, yani giza linapotawala, angalia kwa mfano, matendo mengi ya giza yanafanyika gizani. Giza huwa ni la kipekee sana, likitawala mahali kila kitu ni giza, vitu havionekani. Hebu soma mpaka mstari wa 5.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema kuliko lile giza. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema kuliko ule ukiwa. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema kuliko ule utupu.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza. Wapendwa, nuru na giza haviwezi kuchanganyikana, na aliyevitenga ni Mungu. Mungu akatenga nuru. Yaani kukiwa na giza, giza huwa kawaida linaikimbia nuru. Giza. Hata hapa kama pangekuwa na giza totoro hapa, tukiwasha taa tu tap, ili mwanga uje, ili nuru ije. Sio kwamba giza litajitahidi kushindana na huo mwanga kuufunika. Giza linakimbia. Mahali popote penye nuru, giza linakimbia. Haliwezi kushindana na nuru kabisa. Na aliyelitenga ni Mungu. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
siku moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule dada nikamwambia kwamba sasa Mungu aliyetenda lile la kwanza na aliyetenda lile la pili anaweza kutenda lile la tatu. Sema amen. Mpaka leo ninapozungumza, binti yule yupo na familia yake, wanaishi na wako na amani, kwa sababu nuru ni sehemu ya maisha yake. Nuru ndiyo ambayo ilitawala katika kile kikao. Watu wakasema, jamani, kwa maisha yake huyu binti, kwa maisha yake anafaa kupata hiyo kazi. Nuru ni ya ajabu inapokuwepo kwenye maisha ya mtu. Nuru inahusishwa na Mungu mwenyewe, lakini giza linahusishwa na shetani. Kama vile nuru na giza visivyoweza kuwa na ushirika, kadhalika watu wa Mungu na matendo ya dhambi hawawezi kushirikiana. Haiwezekani. Haiwezekani. Maisha yetu ni muhimu tuishi katika nuru. Nuru ni ya kipekee. Yesu anatajwa pia kama nuru. Biblia inasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni Yesu alisema hayo maneno. Unafahamu, watu wanapookoka wanahamishwa. Kabla mtu hajaokoka Hata mjomba wako ambaye hajaokoka, hata shangazi yako pia ambaye hajaokoka, hata mama yako mkubwa na baba yako mkubwa ambaye hajaokoka anaishi gizani. Hata mimi kabla sijaokolewa nilikuwa ninaishi gizani. Msomee Wakolosai. Msomee Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13.
Kolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15.
13.
13. Nikimshukuru Baba
Nikimshukuru Baba
aliyetuokoa katika nguvu za giza,
aliyetuokoa katika nguvu za giza. Wokovu wetu umepatikana kwa sisi kuokolewa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wapendwa, ni ajabu. Umeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, umeokolewa kutoka katika nguvu za kichawi, umeokolewa kutoka uzinzi na uasherati, umeokolewa kutoka kwenye maisha ya kiganga. Maandiko yakasema akatuhamisha. Hebu tuseme wote, akatuhamisha. Ngoja nichukue kikiti kimoja. Hiki kiti tufanye kwamba ni wewe na mimi. Tulikuwa tunaishi gizani, tunaishi dhambini, tunaishi kule kwenye uchawi na kule kwenye dini zetu zinazotutia moyo tu, kunywa lakini usilewe, kunywa kidogo si dhambi, sijui na mambo mengine. Dini ambazo tulikwenda mpaka tukiwa kanisani tuna appointment ya kuonana na wasichana baada ya ibada. Dini ambazo tulikwenda katika mikesha, tukitoka kwenye mkesha wa dini tunakwenda guest na wanawake. Biblia inasema alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Hebu tuseme wote, akatuhamisha. Hivi unajua kuhamishwa sio kuguswaguswa hapa tu kwamba wewe ondoka kwenye nguvu za giza, nasema umeondoka sasa uko nuruni. Kwani kimeshaondoka? Maandiko yanasema akatuhamisha, yani katutoa kwenye hizo nguvu za giza, akatuhamisha, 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 akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya! Haleluya! Umehamishwa kutoka dhambini. Nasema umehamishwa. Umehamishwa. Yaani amekuondoa. Warumi 8 mstari wa 2 unasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haleluya! Hakuna. Na ndio maana neema yake inatosha. Hutakiwi kutembea umeinama kifua, umekata tamaa, umechoka, kwa sababu umeokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Haleluya! Akatuhamisha. Umehamishwa wewe. Yaani wewe ndiye unayekazana kuishishi kule kwa zamani, lakini ufalme, alafu ulikoingizwa ni kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Malaika wanashangaga. Biblia inasemaga kwenye vitabu vingine kwamba malaika wanatamani kupata haya tuliyopata. Wakati mwingine wakina Isaya walipokuwa wanatabiri, wakina Isaya na mambo mengine, malaika walikuwa wanachungulia ni mambo gani yanaenda kutokea huko jamani. Maandiko yanasema tumehamishwa. Yaani umetolewa kwenye uchawi, umepelekwa kwenye ufalme. Umetolewa kwenye uzinzi, umepelekwa kwenye ufalme. Umetolewa kwenye dini, umepelekwa kwenye ufalme. Unataka Mungu akupe nini tena? Bwana asifiwe sana. Akatuhamisha. Hebu soma waraka wa Petro. Soma waraka wa Petro. Soma waraka wa Petro. Waraka wa kwanza ule wa Petro, sura ya 2 mstari wa 9.
Natamani haya maandiko nisiyasome, lakini sasa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza sura 2 mstari wa 9 nasema, bali ninyi mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule. Usifikiri umeokolewa bahati mbaya. Wewe ni mzao mteule, ni mzao wa kipekee, ni mzao wa tofauti. Bali ninyi ni mzao mteule.
ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu.
watu wa milki ya Mungu. Mnamilikiwa na Mungu ninyi. Hammilikiwi na wachawi, hammilikiwi na mizimu, hammilikiwi na nguvu za giza. Mnamilikiwa na Mungu aliye hai. Mizimu haiwezi kukumiliki, wachawi hawawezi kukumiliki, waganga hawawezi kukumiliki, wala wafu waliokufa hawawezi kukumiliki.
Hey! Yeah. Amen.
Watu wa milki yake Mungu. Haleluya! Watu wa milki yake Mungu. Mimi nina ujasiri na ninasema hilo mahali popote, hata nikiingia kwenye basi nikaketi pale, yani ninamshukuru Mungu kwa kuketi pale na ninaombea hiyo safari. Lakini sio hivyo tu, ninajua walioko kwenye basi wote wamepata neema kwa sababu ya mimi kuwepo pale. Haleluya! Wamepata hiyo neema, watu wa milki yake Mungu.
Yes.
We unatishwa na mganga, unatishwa na mizimu, unatishwa na ndoto za wafu. Yaani nimeota wamenitokea, nimeota wamekutokea. Watu wa milki yake Mungu. Ha! Watu wa milki yake Mungu.
Hey.
Hebu rudia hilo andiko. Rudia tena huo mstari.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
watu wa milki ya Mungu. Hivi jamani, ngoja niwaambie, milki, hivi mnafahamu milki? Kwamba huu mtaa ninaumiliki, huu ukoo ninaumiliki, hii jamii ninaimiliki. Watu wa milki ya Mungu. Kama wewe unamilikiwa na Mungu na uko ndani ya Mungu, yani uko kwenye hiyo himaya ya Mungu, ni nani huyo ambaye ana uwezo wa kuja pale na kukutoa? Ni nani ana uwezo wa kuingilia maisha yako? Watu wa milki ya Mungu.
Anasema, tarudia pale mstari wa 9, nitaanza mstari wa 9 tena. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Ndio. Yes. Watu wa milki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mpate kuzitangaza. Kwa nini mnamilikiwa na Mungu? Mnamilikiwa na Mungu ili Mungu awatumieni ninyi mpate kuzitangaza fadhili zake, mpate kutangaza matendo yake makuu, mpate. Ndio maana anawamiliki, anawamiliki. Mungu ndiye ambaye anawamiliki, anawamiliki, mpate kuzitangaza. Kuna wakati wanafunzi wakawa wanamuuliza Yesu kwamba sasa mbona ukiwa na watu unaongea kwa mifano na mambo mengine? Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wao hawajajaliwa. Kwa hiyo tunaongea nao kwa mifano. Watu wa miliki ya Mungu mpate kuzitangaza. Yaani umewekwa utangaze, umewekwa utangaze habari za matendo makuu ya Mungu, umewekwa ili utangaze, mpate kuzitangaza fadhili zake. Mimi sijui kama unaelewa kweli. Halafu unatembea umechoka, Kristo umekata tamaa, unasema unaye Mungu, halafu kwenye Biblia nzima iliyojaa mambo ya kutia moyo, usiogope, usikate tamaa, niko pamoja na wewe, nitakushika mkono, nitakuokoa, ina maandiko tele ya kutia moyo. Unakuta mtu anakazana kutafuta yale maandiko ya kukatisha tamaa tu, anatafuta yale maandiko ya kukatisha tamaa tu.
Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sasa duniani tunayo dhiki bwana. Napitia pitia haya, wacha niyapitie tu. Lingine anatafuta ka reference. Imewapasa kuingia ufalme kwa njia ya dhiki nyingi. Haya ya kutia moyo mbona yaoni? Watu wa milki ya Mungu. Nasema wewe ni mtu wa milki ya Mungu. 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 Tembea kifua mbele, maana wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Tembea kifua mbele. Ninapoingia kwenye basi nimekuambia, nikisha keti, yani namshukuru Mungu kwa sababu watu 65 walioko kwenye basi najua watafika salama. Mwana wa Mungu niko pale ndani, mtu wa miliki ya Mungu niko pale, watafika salama. Kama inatokea ajali itokee, basi Mungu amependa iwe hivyo, lakini nikiwepo najua hilo basi liko salama. Bwana apewe sifa. Watu wa miliki yake Mungu, my God, watu wa miliki yake Mungu. Wewe unamilikiwa na Mungu bwana. Hautishwi na waganga, hautishiwi na wachawi, hautishiwi na mizimu, hakuna. Wewe unamilikiwa na Mungu, na Mungu anakumiliki ili upate kuzitangaza fadhili zake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nimesema, kabla ya kuokolewa tulikuwa gizani, bali sasa tuko nuruni. Na wanaoandika endeleeni kuandika hiyo, hatutasoma sasa. Waefeso 5:8 hatutasoma. Waefeso 5 mstari wa 8. Kabla ya kuokolewa tulikuwa katika giza, bali sasa tumekuwa nuruni. Waefeso 5:8. Hata kama familia yenu kuna wachawi wamezaliwa kule na kuna vijiti vya uchawi wanarithishana, kikifika kwako wakwambia sijui nini, wewe unatakiwa kurithi hiki kijiti sijui kitu gani, waambie mimi ni mtu mwingine, mimi ni mtu wa milki yake Mungu, sirisi hivyo vijiti vya uchawi. Sema amen. Sirisi, wala usijali, sio kwamba mapepo yatakufanya kitu. Unafikiri pepo hawajui? Wanajua. Pepo wanajua kwamba wewe ni mtu wa namna gani, wanajua. Wewe umeshaonaga mtu ambaye hajaokoka, ni mlevi wa kupindukia, anapiga mke wake, anaacha kulea watoto, hawapi chakula, hakuna vinywaji, hakuna chochote, yani ada za shule halipi, yani mwanamke anaishi kwa mateso, anaishi kwa taabu. Hakuna mtu anasema kitu, hakuna mtu anasema kitu. Lakini siku atakaposema nimempa Yesu Kristo maisha yangu awe Bwana na Mwokozi, akisema tu nimeokoka, tayari watu wanakuja, wewe umeokoka wewe, ina maana na wewe umedanganywa wewe, ukoo unakaa, hebu tumuite, anaacha dini ya baba yake, anaacha dini ya mama yake, hebu unajua ni kwa nini? Kwa sababu nguvu za giza zinajua kile ambacho umekipokea, zinajua kwamba zinapoteza mtu, zinajua. Kwa hiyo tumetakiwa kuwa nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo ametajwa kama nuru katika maandiko, na ametutaja sisi pia, ninyi ni nuru, kama jinsi anavyotajwa kuwa nuru ya ulimwengu. Anataja pia sisi kwamba ni nuru ya ulimwengu. Kwenye Yohana 17 anasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Kwa hiyo tunatajwa kama nuru. Lakini kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema Isaya aliwahi kutabiri kwamba watu wale waliokwenda katika giza, sasa nuru imewazukia, wameiona nuru kuu. Lakini Bwana ni nuru yetu, hatuna haja ya kuogopa. Ni ngome yetu, ni nuru yetu. Ni kitu gani ambacho tutakiogopa? Hatuna. Mungu ametupa nuru ya elimu ya utukufu ambayo yaweza kung'aa popote Katika giza mahali popote. Ni jambo la baraka. Lazima uweze kufahamu kazi ya nuru kwa Wakristo ni nini, au Wakristo tunakuwaje nuru ya ulimwengu? Tunakuwa nuru ya ulimwengu kwanza kwa kuangaza gizani. Matendo yetu mema ni lazima yaonekane kila mahali. Matendo mema yasionekane kwa sababu umekuja tu kanisani. Matendo mema yaonekane unapofanyia biashara. Matendo mema yaonekane unapofanyia kazi. Matendo mema yaonekane kwenye ndoa yako pia, we na mke wako. Hukupewa huyo mke ili labda awe mtu wa kunyanyasa, wala hukupewa huyo mume ili awe mume wa kunyanyasa. Juzi nikawa naangalia clip moja inaonyesha kama ni semina ya maaskari ilikuwa inafanyika, lakini walikuwa wanazungumzia mambo ya ukatili na ukatili unaowapata wakumba wanaume. Sijui kama kuna mtu ameiona hiyo. Ilikuwa ni maaskari tu. Sasa walipokuwa wanazungumzia ule ukatili, mama mmoja akasema wanaume wengi wanakufa mapema. Akasema watu wengi ukiangalia wajane wako wengi wameachwa, wanaume wengi wanakufa mapema, wanakufa. Akasema kwa sababu wanawake wanapofanyiwa ukatili ni rahisi kulia, ni rahisi kupiga kelele, ni rahisi kushtaki, ni rahisi kusema naonewa jamani, wanawake. Kwa hiyo wanajiweka huru na stress mbalimbali. Akasema lakini wanaume kuna wanaofanyiwa ukatili ndani ya ndoa halafu wanagugumia, wananyamaza. Anasema hivi nikisema watu watanionaje kwamba ninapigwaga na mke wangu hivi, watasemaje watu nikisikia kwamba mke wangu huwa ananipigaga? Wacha nivumilie. Anavumilia tu kwamba mke wangu hajanipa chakula siku ya pili, nikisema nitaonekanaje? Nitaonekana mwanaume gani wewe? Kwa hiyo hawasemi. Anasema wanakuwa na hayo mambo mavitu mavitu, alafu baadaye wanapata stroke au wanapata visukari, pressure nini, mara amekufa. Kwa hiyo wanawake wanabaki wengi. Kwa hiyo ni vizuri kama mnaishi katika ndoa pia, mwanamke ujue jinsi ya kumhendo, ni kumshika mume wako, ni kumhudumia mume wako, ni kumsaidia mume wako. Haleluya! Kumsaidia. Nje kumejaa stress tele kule kazini na kwenye biashara na kwenye maeneo mbalimbali, kuna vitu vingi vija. Akija nyumbani ajisikie faraja, ajisikie ni mahali pa amani, ajisikie ni mahali pazuri, maana we mwanamke unaishi nuruni. Haleluya! Lakini sio wanawake tu, kwa wanaume pia. Kuna picha fulani walirusha pia kwenye mitandao. Mwanaume anatembea yuko mbele anakunywa pombe, sijui anakunywa bia, sijui anakunywa nini. Mwanamke yuko nyuma, kabeba mtoto mgongoni, kashika mwingine mkononi, kabeba fimbo ya baba, kichwani analifurushi lizigo la debe kama tatu, kabeba sijui ni manguo, sijui ni vitu gani kabeba. Yaani baba anapunga mikono tu hivi. Ni kitu gani? Yaani kumsaidia mama mtoto mmoja kumshika mkono kuna shida gani? Haleluya. Kuna shida gani? Yaani unajua mke wako ni mtu wa karibu kwako, mke wako ni msaidizi wako, mke wako ni rafiki yako, mpendwa wako. Haleluya. Mtunze. Wanaume wengine akiangalia wanawake wa mtaani, yeye ndio anaona kama ni wazuri. Ni wazuri kwa sababu wametengenezwa na wenyewe. Sema amen. Wametengenezwa. Wewe unafikiri wanapendeza bure? Zile nywele mume wake kampa hela akatengeneze, ile nguo nzuri mume wake kampa fedha akanunue, kile kiatu kinachokupendeza ni mume wake kampa. Usiseme tu mke wangu linakagakaga, linakagakaga, linakagakaga. Sio linakaga, lihudumie uone litatokea. Haleluya. Kuna mtu mmoja alisema ukitaka kuelewana na mwanamke, jambo la kwanza mpe pesa, alafu jambo la pili pia mpe pesa, na jambo la tatu mpe pesa, la nne pia mpe pesa, na la tano mpe pesa. Haleluya. Hivi wanawake, hebu nisaidieni. Unapata pesa ya kuweka nywele, Unapata pesa ya kununua nguo, unapata pesa ya kuweka viatu, unapewa hela nzuri ya sadaka, unapewa ule mchango wa kununua gari kanisani. Maisha yako yako vizuri. Ukiachwa pale nyumbani na mkate, unaweza ukaamua leo mkate sili, wacha nitume chapati nikanunue chapati. Maisha yanakwenda vizuri. Unawekea kula asubuhi, unawekea kula mchana, unawekea kula jioni. Hivi utahangaika kweli? Haleluya! Lazima wanaume pia tukubali kuishi nuruni. Haleluya. Sikiliza niwaambie. Hivi mnafikiri kuna mwanamke mbaya? Hivi mnafikiri kuna mwanamke mbaya? Niambieni, kuna mwanamke mbaya? Hawatunzwi tu. Watunze. Ndio maana unaweza kuona hilo unaloona libaya limekakaa hivi, siku ukiliacha tu unashangaa kuna jamaa analivutia hapo ndani karibu. Halafu anaanza kuhudumiwa. Anapoanza kuhudumiwa, mama anatoka amependeza, anatoka yuko safi, anatoka ametakata. Akikupitia karibu namna hii, unasikia ka perfume fulani kanakujia hivi, utafikiri ni Mhindi amepita au ni Mwarabu amepita. Amekaa kwako ni yeye tu, na mafuta ya nazi na mafuta ya kula, ndio haya anapaka mwilini, anapaka kwenye nywele, sabuni za kuogea yeye ndiye anafulia, sabuni za kufulia ndio za kuogea, vitu vizigizaga. Halafu nataka awe sawa sawa. Sabuni za kuogea watu waogee, sabuni za kufulia watu wafulie. Sema amen. Sabuni ya kufulia yeye ndio anaogea, inavyotoa yale matakataka na mavumbi kwenye nguo ndio unataka yatoe. Anatokea mama lisura liko hivi, kumbe ni masabuni unayompa. Nunua sabuni moja ya kuogea, ukinunua kwenye nyumba yenu wewe na mke na mume, inakaa hata wiki mbili tatu, utakuwa umeshapata pesa ya kununua tena nyingine. Acha ubahiri. Haleluya, acha ubahiri, acha ubahiri, acha ubahiri, acha ubahiri. Kitunze ili kidumu. Wanaume tukubali kuishi nuruni, wanawake nao waishi nuruni. Uone kuna maisha ya Wakristo ambayo ukimkuta mke na mume wanavyokwenda kanisani, wanavyorudi, wanavyotembea barabarani, wanavyoingia kwenye gari yao, mpaka unatamani, mpaka unatamani mwenyewe. Unasema jamani, wale wamebarikiwa, wameamua kuishi nuruni. Sema amen. Wameamua kuishi nuruni. Wapendwa, tukiishi nuruni, yani watu watavuta. Mimi kuna watu nawafahamu, mke na mume, wakipita mahali, wakiingia kwenye gari, wengine ni waimbaji, wanaimba nyimbo za pamoja, mke na mume, mke anaimba, baba anaitikia, baba anaimba, mama anaitikia. Yani ukiangalia unasema oh, haleluya, mbingu imeshuka, maana wameamua kuishi nuruni. Ndio maana nikakwambia huyo mwanamke unayefikiri ni mbaya, mtunze, badilika tu kidogo, badilika kidogo tu, uamue kumtunza. Sema amen. Sema amen. Lazima tukubali kuishi nuruni. Lazima tukubali kuishi nuruni. Mtu unakaa hata na mke wako, mnazaa mtoto mmoja au wawili, halafu baada ya muda hamjapata mtoto mwingine au chochote kile, unaanza kusema huyu hanifai, huyu hanifai, mwanamke hazai, au mwanamke si hazai. Wale aliozaa walikuwa ni nini? Bwana asifiwe sana. Au mke na mume mmekaa hamjapata mtoto, anasukumiwa tu mama, huyo mama hazai, huyo mama hazai, huyo mama hazai. Kuna watu ambao ni wanaume ndio hawazai. Dada mmoja mwingine ambaye namfahamu, nilikutana naye miaka mingi iliyopita. Huyu dada alikuwa kwenye ndoa. Alipokuwa kwenye ndoa akawa hapati mtoto. Nafikiri sijui kama nishawahi kushuhudia huo shuhuda hapo. Alikuwa hapati mtoto. Alipokuwa hapati mtoto, ikawa mwaka wa kwanza umepita, wa pili umepita, wa tatu umepita, hajapata mtoto. Alipokuwa hajapata mtoto mwaka wa tatu, wale wazazi, ndugu, jamii, mawifi na nani, wote wakaenda kinyume naye. Hazai, mwanamke gani? Na yule kijana sasa, kwa sababu wale ni ndugu zake, akatumia kumnyanyasa yule dada na mambo mengine.
Na baadaye akamwacha. Akamwacha. Wakaachana. Walipoachana, yule kijana akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine, maisha yao yakaendelea, lakini hawajapata mtoto. Yeye yule binti alipoachwa, yani ile hali ya kuachwa na ule uchungu wa kuachwa na ile kashfa kwamba hazai, akaenda akapata mume mwingine akamuoa. Yani binti anazaa. Nilikutana naye ndani ya miaka 4 amezaa watoto watatu. Watatu. Yani kazaa wa kwanza, mwaka haujaisha, kapata mimba tena, anazaa wa pili, mwaka haujaisha. Nilipokutana naye tukawa tunaongea, akasema mchungaji, walininyanyasa, nimeamua kuzaa. Sasa miaka 4 watu watatu. Nikamwambia nenda taratibu. Nenda taratibu. Miaka 4 watoto watatu. Hebu niambie, unaiona hiyo? Kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya kunyanyasika. Na wale kule bado hawana mtoto, hawana nini, maisha yanaendelea jinsi nyingine, wanamkumbuka tena yule dada. Sikiliza niwaambie, ndoa zina mambo mengi wapendwa. Kuna vitu vingi. Tuamue tukuishi nuruni. Tukiamua kuishi nuruni kila kitu kitakaa sawa. Bwana asifiwe sana. Maisha ya nuruni ni ya kipekee, ni ya ajabu. Huyo binti ambaye nakwambia habari zake namfahamu. Sasa hivi karibu miaka 5 ama 6 hajapata mtoto mwingine. Na nilipokutana naye wakati huo kwenye moja ya semina hivi, yani mimi nikabidi nikachangia kumsihi. Maana miaka 4 kazaa watoto watatu, ana mtoto sasa ananyonyesha watatu. Nikamwambia hiyo ni hatari. Wanyonyeshe kwanza hao mpaka wakae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wanyonyeshe kwanza. Maana vitoto vyote vinalingana. Vitoto vitatu vyote vinalingana. Hujui mkubwa ni yupi, mdogo ni yupi. Vyote vinataka kunyonya. Vyote viko hivi, vyote. Lakini anawazaa kwa uchungu kwamba alinyanyasika, alidharaulika, alionekana kama si kitu. Alionekana kama si kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo sasa kwenye zile kazi za nuru au Wakristo tunakuwaje nuru ya ulimwengu? Kwanza tunaangaza gizani. Matendo yetu mema ni lazima yaonekane hata kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, mifugo, kwenye kilimo na kwenye huduma ambazo tunafanya. Lakini pili, kuona yaliyofichika na mambo ambayo ni matendo ya gizani. Yaani ile hali ya kuona wakati jambo la giza linakuja. Unaona, kwa mfano dhambi ya uzinzi. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Paulo ndiye anasema ikimbieni zinaa. Lakini angalia, Yusufu ni mfano, alikimbia zinaa. Tena alikimbia zinaa kwa mama ambaye alikuwa ni mzuri, mama ambaye alikuwa ni tajiri, mwenye fedha, lakini Yusufu akakimbia. Kwa hiyo kuona hii mambo ambayo yamefichika, jambo la giza likija, unaliona kwamba hili litanitoa nje ya mapenzi ya Mungu. Na likija jambo ambalo liko sawa, unajua kabisa kwamba hili ni jambo lililo sawa. Kwa hiyo hiyo ni kuishi nuruni. Nazungumzia swala la kuishi nuruni. Lakini kuna jambo la tatu, kumtangaza Kristo. Lazima tupeleke habari njema za Yesu Kristo kwa watu wengine. Unapotangaza habari njema za Kristo ni sehemu ya kuishi nuruni. Wanaoishi nuruni wanatangaza habari za Yesu, wanawaambia watu wema wa Yesu, uzuri wa Yesu, wokovu wa Yesu anaoleta katika maisha ya wanadamu. Ni kumtangaza Yesu Kristo kwa bidii, si walegevu. Warumi 12:11, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia Bwana kwa bidii. Hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne ni kutojikwaa gizani. Na ili usijikwae gizani, neno la Mungu likuongoze. Kukubali kuongozwa na neno. Kukubali kuongozwa na neno la Mungu ni sehemu ya kuishi nuruni, kwa sababu neno ni kama kioo, neno ni kama taa, neno ni kama maji ya kujisafisha. Kwa hiyo ukikubali likuongoze, ni rahisi kuishi nuruni, lakini usipokubali utakwama mahali. Na faida ni kubwa katika mambo haya. Lazima tuweze kujua. Utakuwa na wepesi katika kuzaa matunda, lakini pia utakuwa na ujasiri katika kukemea dhambi. Hizi ni faida. Wepesi katika kuzaa matunda, wepesi katika kufanya mambo mema. Lakini pia faida ya pili, utaweza kuwa na ujasiri wa kukemea dhambi. Huwezi kuwa na ujasiri wa kukemea dhambi ikiwa mwenyewe unaishi dhambini. Huwezi. Huwezi. Unamwambia nani usizini wakati wewe ni mzinzi? Unamwambia nani usiibe wakati wewe ni mwizi? Unamwambia nani usiseme uongo wakati wewe unasema uongo? Unamwambia nani usisengenye wakati wewe unasengenya? Unamwambia nani? Haiwezekani. Huwezi kumwambia mtu usichukue waume za watu wakati wewe unachukua waume za watu. Haiwezekani. Kwa hiyo faida nyingine ni kupata ujasiri wa kukemea dhambi. Sasa kwa ajili ya muda, naomba nikae hapa nitaje mambo 10 bila kueleza sana, ambayo kwa mambo haya nuru ya Mungu inapotea katika maisha yako. Unapotezaje hii nuru ya Mungu kwenye maisha yako? Kuna alama 10. Unapotezaje? Inapoteaje hii nuru? Kwanza, unapoanza kupenda kujipendeza wewe mwenyewe, ujue kwamba nuru inapotea. Unapoanza kupenda kujipendeza wewe mwenyewe badala ya kuwapendeza wengine, ujue kwamba hiyo nuru inaanza kupotea kwenye maisha yako. Lakini pili, unapofanya upendavyo na kutokubali maonyo yeyote. Unafanya upendavyo na hukubali maonyo. Hata kama unakosea, hukubali maonyo, ujue nuru inapotea. Watu ambao hawapendi maonyo, hawapendi kuonywa, Waebrania anawataja kama watoto haramu, wasiotaka maonyo, jua hiyo nuru inapotea. Tatu, unapoanza kujitumainia mwenyewe badala ya kumtumainia Mungu, ujue nuru inapotea. Unapoanza kujitumainia mwenyewe kuliko kumtumainia Mungu, ujue nuru inaanza kupotea. Lakini nne, unapoacha kuomba, kusoma neno na kulitii. Kulitii ni ile hali ya kulitendea kazi. Unapoacha kuomba, kusoma neno na kulitii au kulitendea kazi, ujue nuru inafifia, inaanza kuisha katika, yani ukiona mojawapo tu, hata sasa tunapozungumza, kama kuna moja ukiliona linakuhusu, ujue nuru inafifia, uwe mwangalifu katika hilo. Lakini tano, unapoacha kuwasaidia wengine kumpokea Yesu Kristo katika maisha, unakaa na watu huwasaidii kumpokea Yesu, unakaa na watu huwaelekezi kwa Bwana, unakaa na watu hujali kwamba wanaokoka au hawaokoki, haikuhusu. Unasema kila mtu Bwana atajua mwenyewe. Mungu mwenyewe anawajua walio wake. Wale wa jehanamu wataenda jehanamu tu, wa Mungu wataokolewa tu. Hujali chochote. Lazima ujue kwamba nuru inafifia kwako. Lakini jambo la sita, unapotawaliwa na mawazo mabaya mara kwa mara, mara kwa mara mawazo mabaya yanakutawala. Unawaza kuua, unawaza kuvunja ndoa yako, unawaza kukasirikia tu wengine, unawaza mabaya tu, unasema hii shida inayonikabili, yani ningekuwa sijaokoka ningeiba tu. Yani unawaza vitu vibaya vibaya tu. Wakati mwingine unakutana na wake za watu unawatamani, wake wenyewe si wa kwako. Yani unawaza mabaya. Lazima ujue kwamba nuru inaondoka, hivyo uwe mwangalifu. Lakini jambo la saba, unapokuwa mtu wa kujihukumu mwenyewe, mtu wa kujihukumu, mimi siwezi, mimi nitashindwa, sijui ile dhambi kama Mungu alinisamehe, sijui, ni mtu wa kujihukumu. Unatakiwa kwenda kazini, unasema hata nikienda watu hawaniangalii vizuri. Ni mtu tu wa kujihukumu. Mwaka ujao watapandisha watu vyeo kazini, unasema sijui kama nitaweza kupanda mimi. Hamna. Kwa watu walioko pale siwezi. Na yani unajihukumu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ujue kwamba nuru inapungua. Jambo la nane, unapokuwa mtu uliyejaa wivu mbaya, Kuna wivu ambao ni mzuri, lakini nazungumzia wivu mbaya. Wivu mzuri ni ule ambao ukiona mwenzako ametenda kitu na wewe unakazana kwa bidii ili uweze kutenda na wewe pia. Si kwa lengo la kushindana, si kwa lengo la kumzuia, si kwa lengo la kukwamisha, hapana. Lakini unasema fulani amenunua gari, I say na mimi nitajitahidi ninunue la kwangu bwana. Yaani unajua yule jamaa tulisoma naye, yule jamaa tunasali naye kanisani. Huo ni wivu mzuri. Lakini wivu mbaya ni ule ambao unamuona mtu amefanya kitu, unasema yani huyu anajifanya sana, ngoja tuone na hilo ligari sasa. Ukipata nafasi tu siku moja anakuambia labda hebu nisaidie kuweka maji kwenye gari. Yaani unachukua chumvi unaweka kwenye maji, alafu unamiminia huko kwenye gari ili ikiwezekana huko mbele likwame, li knock engine. Au huo ni wivu mbaya. Wivu mbaya haujengi, ujue nuru inapungua kwako. Kama jambo la nane. Jambo la tisa, unapokuwa mtu unayetawaliwa na huzuni mara kwa mara. Mara kwa mara, yani unaweza ukawa tu hakuna sababu, ghafla tu huzuni inakufunika na hujui kwa nini. Hujafanya jambo baya, hujakosa chakula, umekula, lakini ghafla tu unashangaa huzuni imekufunika. Alafu baadaye unatumia kustuka, kwa nini nawaza hii? Huzuni mara kwa mara inakutawala, mara kwa mara inakufunika, mara kwa mara. Nimewahi kuona watu ambao ameketi tu mahali namna hii kwa muda, anafikiria na mawazo mpaka umstue, umwambie fulani, anastuka, Yani mara kwa huzuni inamfunika, hatarajii wala hataki. Yani ghafla tu huzuni imemfunika. Anaweza kaketi tu mahali akawa amekaa kwa muda hivi, uweze ukashangaa tu amekaa, ghafla anatoa tu machozi. Hamna aliyempiga, hamna aliyemtukana, hamna aliyemsemesha vibaya, lakini huzuni inamtawala. Basi ujue kwamba nuru ndio inayopotea pale. Na jambo la 10, unapojaa kisirani na kuchukizwa na vitu vidogo vidogo. Kuna watu wamejaa kisirani, kitu kidogo tu anachukia, kitu kidogo tu anakwazika, kitu kidogo tu, yani kitu kidogo anaweza akapaniki, yani jambo dogo tu. Ni pale nyumbani kwako kwa mfano, mtoto amedondosha tu kijiko, kimedondoka tu chini kijiko, ni kijiko cha kuokota, mwambie tu kiokote, nenda kakioshe kabla hakijatumika, alafu kiweke kabatini, imeisha hiyo. Lakini unakuta kijiko tu kimedondoka, we unadondosha vijiko, nataka nikwambie mtoto mbaya sana wewe, we mtoto sio ajabu sana, yani liangalie kwanza, ndio maana likichwa unafanana kama baba yako, angalia hii mimi na hebu ngoja, unatafuta na fimbo upige sijui na nini, halafu kisirani ya kishi. Asubuhi mmeongelea kijiko kilichodondoka hakikusafishwa, halafu unaenda zako kazini ama kwenye biashara, jioni unarudi, lile litoto liko wapi? Lile linaloangusha angusha vijiko, acha hivyo vitu. Mama unakaa nao toka asubuhi, kijiko kiliangushwa mchana wote, hujaachana na kijiko mpaka usiku unarudi. Jua lisichwe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana kisirani, kitu kidogo tu anachukia, anachukia sana. Kuna mtu anaweza kumwambia huyu mtu ninamchukia, kila nikimuona najisikia vibaya. Mara ya kwanza anaweza kuambia usimuulize kitu, ya pili anaweza kaja kuambia tena, siku nyingine ya tatu, alafu unaweza ukatafuta kwamba ndugu yangu, umeshawahi kuniambia tena kwamba huyu mtu unamchukia sana, hivi ni kwa nini unamchukia? Ni kwa nini? Anaweza akakuuliza sababu ukashangaa. Anaweza kukuuliza kitu cha ajabu, yani kidogo tu hivi ukashangaa. Anaweza kuambia tu siku moja tulikwenda kufua mahali pamoja pa kufua, palikuwa pana mto wa kufua pale, tukafua nguo zetu. Sasa nikawa nimeanika kwenye kamba hivi, akaja akasogeza nguo yake hivi, nguo yangu akaisogeza hivi, akaanika ya kwake. Yaani toka siku hiyo jamani wewe, haja kuchukulia mume, haja kunyang'anya nyumba, hajafanya kesi na we mahakamani, kitu kidogo tu. Yaani anakuuliza kitu kidogo. Anaweza kuambia tu siku moja mtoto wake na mtoto wangu walikuwa wanacheza. Walipokuwa wanacheza pale, yani mtoto wangu akampiga kibao mtoto wangu. Yaani toka siku hiyo hii familia ninaichukia kabisa. Ha! Unachukia familia kabisa. Kwa hiyo unapoona kisirani na chuki za mara kwa mara, ujue kuna tatizo mahali, nuru inaondoka. Haleluya.